Mataifa ya China na Urusi yanatazamia kuendeleza uhusiano wa kuaminiana na wa kimkakati. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Rais wa taifa la China Xi Jinping alipokutana na makamu mwenyekiti wa Baraza la Usalama kutoka katika taifa la Urusi Medvedev katika mkutano uliofanyika Beijing nchini China. Katika mkutano huo, Medvedev amesema amewasilisha ujumbe wa kipekee kwa Rais wa taifa la China Xi Jinping kutoka kwa Rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin. Kwa upande wake, Rais wa taifa la China Xi Jinping akizungumza juu ya mgogoro wa Ukraine na Urusi amesema China inaamini mgogoro wa Urusi unatakiwa kutoendelea kuchochewa na kuendelea kuwa mkubwa zaidi. Amesema kwa sasa ni muhimu kuendelea kuchukua hatua mapema kwa ajili ya kuangalia mambo jinsi yalivyo katika taifa la Ukraine. Amesema China iko tayari kwa ajili ya kuendeleza ushirikiano wa kimaendeleo na kimkakati na taifa la Urusi. Amesema China itaendelea kufanya kazi na jamii ya kimataifa na kuendelea kuweka mazingira bora kwa ajili ya kuratibu shughuli za kisiasa katika kipindi cha mgogoro wa Ukraine. Amesema China na Urusi lazima ziendelee kufanya kazi pamoja, lengo likiwa ni kutafuta utulivu wa kimkakati na haki ya kimataifa.